Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah. Ayuha almujtami'una alkiram, i'lam anna alilmi hayatul uquli wa tariqul wusuli ila al-izzi wal kamali fi dunya wal akhirah wa bihi tablugha al-umami maratibi sharafi wal fakhari. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Mada yangu nitakayoizungumzia siku ya leo ni elimu. Nitazungumzia swala zima la elimu, namna gani tuone elimu ilivyokuwa muhimu kwetu, lakini ni hatua gani tuchukue baada ya kugundua kwamba elimu ina umuhimu kiasi gani kwetu sisi wanadamu. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja atambue kuwa kwamba maisha bila elimu hayakamiliki. Matendo bila elimu hayakamiliki. Elimu kwetu ina umuhimu mkubwa na tunapaswa kila mmoja kati ya sisi atambue kuwa kwamba kwake yeye ni wajibu kutafuta elimu. Ni sehemu ya kuipa kipaumbele kabisa kwa ajili ya kutafuta elimu, kutenga muda kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu kwa muda huu tuliokuwa nao, jinsi gani tunaona maharibiko mengi, vipi tunaona maasi mengi, ni kwa sababu umma umetawaliwa na ujinga, hatuna elimu, hatujihimizi kutafuta elimu. Muda mwingi tumekuwa tukiutumia kwa ajili ya kufosi maisha yetu ya duniani bila kuangalia elimu ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nasisitiza kwenu nyinyi, nazihusia nafsi zenu, lakini pia na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kutafuta elimu. Elimu kutafuta kuna manufaa makubwa. Ili ujitambue kwamba wewe una thamani kiasi gani, ni lazima uwe na elimu. Hususan sisi akina mama, ulimwengu umejaa maharibiko mengi kutokana hatuna elimu. Mtu hatambui thamani ya mwili wake, hatambui thamani ya Uislamu wake, hatambui thamani ya familia yake, ni kwa sababu hana elimu. Kwa hiyo basi ni lazima tuzinduke, tutafute elimu ili tupate kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tutafute salama akhira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, tumekuumba wewe Muhammadi katika sheria ya dini, fuata na wala usifuate wajinga ambao hawatokusaidia wewe kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote.
Kwa hiyo kutafuta elimu ni